Ukuta mwili wa mtoto mchanga ambao unakadiriwa kwa na miezi 6 mpaka miezi 8 ukiwa umefungwa kwenye mfuko wa lambo karatasi sulfate, na huo mwili ukiwa tayari huo mtoto ameshakufa tayari, mtoto wa jinsia ya kiume. Mwili uchukuliwa na kupelekwa hospitali ya mkoa wa Geita na uchunguzi unaendelea kujua hasa ni nani aliyemtupa huyu mtoto. Matukio haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii. Tunafahamu sisi wote ni wacha Mungu kwamba vitendo kama hivyo ni dhambi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo Muislamu huyo Mkristo. Ndio kwamba mtoto huyo, mama mtoto huyo anaitwa Kevin, anaitwa Keflin, yani Zephyrin daughter of Charles, ana miaka 17. Huyu binti alikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Kachwamba kidato cha tatu. Alikuwa ameachishwa masomo kutokana na kupata ujauzito. So siku hiyo katika shule ya msingi hiyo ndo walionekana, mchana alionekana, baadaye akajifungua huyu mtoto na kumtupa pale hapo jalalani. Alikiri kwamba kweli huyu mtoto ni wa kwake, amejifungua na yeye ndo amemtupa pale mtoto kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu mwanaume aliyempa ujauzito amekataa kulea hiyo mimba.
Hana wazazi, amepigwa mimba, ataenda wapi? Sasa unakuta wanaume amemkataa, unaona, hasa anaona anahangaika, hana msaada, hana nini, baada ya siku anatupa mtoto. Lazima wanaume na wenyewe mliangalie hilo, unaona, kwa sababu msio mnalaumu tu wanaume ndio wabaya, wanarubuni watoto. Unakuta mwingine ana miaka 12, miaka 10, unaona.
Kwamba hata sisi wanawake tuwe wavumilivu, kwa sababu unapotoa hiyo, unapozaa mtoto ukamtupa, sio kwamba umemaliza shida. Shida ziko pale pale.
Wababa wanaokataa kwanza ujauzito wanapoletewa na wadada au wamama, hiyo sio swala zuri kabisa, sio swala zuri kabisa.